Hivi niko mkurugenzi wa Radio Iteka FM na msemaji wa Vital'O TV.
Karibu Tanzania kwanza.
Asante sana, nimeshakaribia.
Takuwa mchoyo kama sija kukaribisha nyumbani.
Mimi nataka nipeleke kula biliani hapa pale Shishi Food.
Mm. We, shamba Ijumaa kuna biriani
Nimeshafurahia na Shishi Food pale.
tayari.
Na mapokezi mazuri ya Kariakoo.
Sawa, tunauzungumzia mchezo wenu dhidi ya Young Africa. Tunafahamu siku zimekwisha isha na kesho saa 10 tu tunaenda kuangazia namna gani ambavyo Vital'O mmejipanga, namna gani Young Africa wataingia kuwakabili. Tunafahamu lakini Young Africa pia tunawafahamu. Kwa mtazamo wako unavyouangalia mchezo wenu huu, pengine labda mmejipanga vipi na mna matumaini nao?
Asante sana kwa swali mmeniuliza. Naweza sema sisi tumejipanga vizuri sana, wachezaji wote wako vizuri sana. Tumeshafanya training uwanja wa KMC Mwenge, tukafanya na training Chamazi. Leo wachezaji tunataka wafanye ka warm up kadogo na swimming pool, wakuwe relax.
Wakae sawa kiakili ama?
Tumeshamaliza mchezo, sisi ni tumeshampiga Young Africans, wao wanahofia, sisi tuko vizuri sana.
Mm.
Ndio maana nimeambia wafans wa Yanga kama mtu iko na pressure asije uwanjani.
Mm. Eh.
Ndio maana nimeshaleta DJ kutoka Sweden apige mziki kwa sherehe, nikimaliza kufunga Young Africans.
Mm.
Mimi narudia Burundi, nimeshakatisha tiketi pale, sina pia Agence Travel kwa mtu Burundi anaitwa Esau.
Sawa. Eh. Mm. Mm.
Narudia nyumbani kwanza kuangalia familia siku ya tatu.
Ndio.
Narudia Friday kwanza kumalizana na timu ya Young Africans.
Sawa, umesema tayari mmeshamaliza mazoezi. Kikosi sasa hivi mnakipa mazoezi mepesi mepesi kwa ajili kikae sawa, yani kirelax. Unategemea kasi ya Young Africa hii waliokuwa nayo tena, wenyewe wanakuambia wanakuwa imara zaidi katika michezo ya kimataifa. Unahisi ni sahihi kwenu kuridhika mapema hivi?
Sisi tunakubali Mungu na tunakubali Biblia. Daudi amepiga Goliath, Monaco imepiga Barcelona 3-0 na Yanga itapigwa 3-0 na Vital'O.
Ha? Tatu.
Sisi wafanzi wa Yanga wataingia uwanjani wana mavazi ya Yanga, watatoka, lakini wako na kadi ya membership ya Vital'O.
Mm. Mm.
Na watama timu tutawaambia Tanzania bakieni mko wa fans wa Yanga, lakini Burundi mnakuwa fans wa na Afrika wa Vital'O Football Club.
Watahama timu, yani mashabiki wa Yanga watahamia Vital'O. Mm. Mm. Wenyewe wamezoea kusema pale Azam Complex wamesimika kuna mnara wao yani 5G. Mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya kama sikosei ni Azam City Boat, ambapo wao walikaribishwa pale na 15. Vipi kwenu nyinyi mjasikia lolote kuhusiana na historia yao hiyo?
Sisi kihistoria, kwanza Burundi iko mbele ya hizo nchi kama Tanzania, Djibouti, Kenya. Mwaka 1994 tumecheza final ya shirikisho la Afrika ya under ya 20.
Mm.
Mwaka 1995 Burundi imecheza World Cup ya under 20 kule Qatar na Hispania, wachezaji kama wakina Hergera, Raul Gonzalez Blanco.
Ndio.
Tumeshacheza 2004 CHAN. Tumeshacheza AFCON mwaka 2019. Unaona hiyo yote ni rekodi ya football ya Burundi.
Mm.
Chenye Tanzania wanatushinda, tunakubali kwamba wanatushinda uwekezaji, na sisi tunawashinda nini? Vipaji. Wachezaji wengi wa Burundi walitamba hapa, wakina Arta, wakina Arakaza, wakina Tambo Hamisi, Ngama Emmanuel, wakina Nonda Shabani amepitia Burundi, sijui kama mnaijua yule mchezaji wa Mkongo, wachezaji kama Tambo Hamisi, Emerini Mubona Kadogo.
Walivyowapita nyinyi Vital'O ni vipaji tu. Mm. Mm.
Ni wengi wametamba kwa kina Fadmini Yonkuru wa Namungo, Cedric Aze kocha, Antibiotics Saido Ntibazonkiza, Erasto Nyoni.
Mm, wote hao.
Sasa ukitaka kujua Vital'O njo nini, sijawahi kuona mzee kwenye comment ya YouTube anaiponda Vital'O.
Hujawahi kuona?
Mzee kuanzia miaka 30 na 40 kupanda, kwa upande wa mashabiki sijawahi muona mzee wa miaka 50, 60, 70, 90 iko anadharau Vital'O.
Yaani kwa upande wa mashabiki ama upande wa wachezaji? Mm. Kaiponda? Ndio.
Lakini wenye wanadharau Vital'O ni vijana kama Alikamwe, vijana.
Alikamwe ikasema akasikia shombo zako ndio maana yeye kaamua aongee bwana.
Sasa Alikama hajaoa, yule ni mdogo wangu, lakini ameniita kijana. Mimi niko na mtoto wa miaka 7, nimefanya wedding 2017.
Eh.
Sasa tunaweza sema au akina Alikamwe vijana wa umri wenye iko under 30, under 40 ndio wanasema kwamba Vital'O timu mbovu, lakini wakina Suleiman Mtola Wakina wakubwa
Uh-huh. Mm. 30. Mm. Mm. Juma Mgunda.
wanajua Vital'O nini.
Unawajua kumbe kina Juma?
Uende waulize wakina Mrisho Ngassa, wakina Simon Msuva, wakina Ulimwengu Samata, waulize Vital'O. Wakisema ni timu ndogo, mimi naitika.
Kwa hiyo Ally Kamwe yeye kwanza hajaoa, pili hawezi kukufikia wewe, asilisha wewe.
Mimi nilikuwa ofisa habari 2015 mbele ya Manara, mbele ya Ali Kamwe, alikuwa shuleni.
Bado mtoto mdogo kabisa Ally.
Kweli, lakini Manara kule Burundi tutamkubali. Lakini nakubali kazi ya Ahmed Ali wa Simba na Ali Kamwe. Wanafanya kazi nzuri kwa kusongesha football ya Tanzania mbele.
Sawa. Hasa ni
Sasa mimi nawaheshimu hao wasemaji, lakini wajue kama president wa wasemaji wa mpira East Africa amerejea Tanzania,
rais wa wasemaji.
rais wa wasemaji. Mimi nitafutie msemaji, alikuwa msemaji 2015 akingaliki kwa hiyo kazi. Nimekuja hapa 2015 na Lije Lidi kucheza CECAFA.
Nikashindana naye. Sawa. Arsenal nilifanikiwa kushuhudia moja ya mchezo wenu wa kirafiki wa hivi karibuni, niseme pengine ndio mchezo wenu wa mwisho kabisa kabla mjaingia dhidi ya Young Africa, mlicheza pale katika jiji la CCM Kirumba dhidi ya Pamba Jiji. Pengine labda ile kasi ambayo mlionyesha pale na namna ambavyo unawaona Young Africa, jinsi ulikuwa mchezo wa kirafiki, unaona kabisa huo uhakika wa 3-0 upo.
Uhakika watatu bila huo. Kwanza wale tumeficha makocha, tukitaka kuwafunga. Tumewashinda mpira 70%. Lakini tukakumbuka mapokezi yao pale Port Park, tuliona mtu anaitwa Prosper, tukaona gisi leader wa Mwanza wanajitolea wakina Saidi Mtanda mheshimiwa, tukasema watu tusiwawi sherehe, wamealika waziri wa michezo Mwana FA deputy, wamealika mkubwa wa CCM pale.
Kwa ile mlificha vyenu, mlitunza heshima tu.
Tulificha, hakutaki kuwa sherehe ya watu. Wakafurahi wakatuambia mwaka kesho tunakuja Burundi. Sisi tumekuja kufurahisha Watanzania. Ushasikia mtu wa Pamba anasema vibaya Vital'O?
Ndio hivyo Young Africa.
Nauliza swali, umeshasikia mtu wa Pamba anasema vibaya?
Hakuna. Hakuna.
Sasa kule ndio baada ya mji wa Dar es Salaam Mwanza tunafanya mji wa pili. Tutakuja na Arusha, tutakuja na Zanzibar. Tutakuwa tutafanya pre-season pale.
Ally Kamwe amesema maneno yako yale uliongea, Pacome Zouzoua amesikia, Aziz Ki, Stephane Aziz Ki amesikia, Clatous Chama amesikia, Prince Dube, Jean Baleke, yani wote hao wamesikia. Ni nyota mahiri kweli kweli ndani ya kikosi cha Young Africa. Pengine wanaingia sasa na majibu yao uwanjani.
Sasa ndio nimesema wanahofia. Sasa mimi maneno yangu wachezaji wa Yanga wamesikia. Maneno ya Ally Kamwe wachezaji wangu wameyasikia? Anipe jibu.
Kwa kujibu kwanza wewe.
Mimi nakwambia wale wachezaji wamesikia taarifa ya rais wa wasemaji.
Arsenal.
Akasema huyu jamaa ni Mreno, ni Mwongereza, atoka USA au mimi ni Mrundi wa Kamenge.
Au ila mambo yapo kweli kweli hapa.
Sisi nakwambia mada, siwezi kuja hapa kusema kama nitafunga, sioni kwamba niko na wachezaji wa kufanya mambo.
Ila Azizi si unamjua vizuri lakini.